Kujadiliana kuhusu kujiandaa kwa mtihani wa kitaifa ujao kote katika kaunti hiyo. Tazama. Jumla ya watahiniwa 35,000 wa mtihani wa KCPE wanatarajiwa kufanya mitihani hiyo ya kitaifa katika vituo 818, huku watahiniwa 22,000 wa KCSE pia wakifanya mitihani hiyo katika vituo 294 vya KCSE katika kaunti ya Migori. Katika kikao kifupi cha mtihani kilichowaleta pamoja walimu wote wa shule ya kaunti ya Migori, kamishna wa kaunti ya Migori ambaye aliongoza mkutano huo, Meru Mwangi, amesema kuwa elimu ni jukumu la serikali. Anaelekea kuhakikisha kuwa mitihani ya kitaifa ujao wa nne unafanywa katika mazingira mazuri.
When you have the questions and the examination material, we shall hold you responsible and accountable until you return those exams and answer scripts back to the container. So I think we do not want to say a lot because briefing has been done. Here we just want to put a full stop and we want to ensure that nobody is going to mess up because we shall all be watching.
Akizungumza katika chuo cha mafunzo ya ualimu kaunti ya Migori, Meru pia amewahakikishia walimu kuwa wakati wa mitihani watahiniwa hawatatatizwa na kampeni za kisiasa, huku akiwasihi wanasiasa wote kutafuta leseni kutoka kwa polisi ili kuidhinisha kabla ya kufanya mkutano wote wa kisiasa. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti Jacob Onyiego aliagiza kusitishwa kwa ujenzi unaoendelea kwa madarasa ya mtaala wa ustadi CBC ili kupisha mtihani wa KCSE kuanzia Machi 13. Mitihani ya kitaifa ya KCSE itaanza rasmi Machi 14 na inatarajiwa kukamilika hadi mapema Aprili 2022. Salilimo, LookUp TV. Na tuki